Na wakulima wa pamba katika kaunti ya Busia wametakiwa kutayarisha mashamba yao kwa upanzi na kununua mbegu zilizoboreshwa ili kuboresha mazao na kupunguza magonjwa ya mmea huo. Idara ya utafiti wa kilimo na mifugo nchini KALRO inatayarisha ekari 70 ya shamba lililotengwa kwa upanzi wa pamba iliyoboreshwa. Mkurugenzi wa KALRO eneo la Alupe, Patrick Mudavadi, amewahakikishia wakulima kuwa soko la pamba liko tayari. Mpango wa serikali ni kuzalisha kilo 800 za pamba kwa kila ekari. Kilimo cha pamba ambacho kilikuwa kimeanziwa zaidi ya miaka 20 iliyopita kilikuwa kimefifia katika kaunti ya Busia.
Want to do breeding work on cotton so that we ensure that we have varieties, cotton varieties that can be able to do well in this region and that can be able to give better yields. What we gave to farmers were hybrids, but we want to go through the breeding and selection process so that we have our own also varieties that we can be able to give to farmers, cotton farmers in the region.
Tunawahimiza tuingie kwa kilimo ya pamba, sababu hii BT cotton si kama ile pamba ya kitambo. Hata kwa upande kwa madawa wamereduce ile matumizi ya dawa sana. Ile cotton ya kitambo tulikuwa tuna spray mara 9, but BT cotton sasa tuna spray mara 3.
Tuli release 3 varieties of cotton which will be planted in this region, that is in Teso South and also Teso North in Busia County. Tunahimiza wakulima.